Sasa hivi nataka nikupeni habari njema kwamba tayari wameshapima maeneo mengi ambayo tutatafuta fedha za kuenda kujenga ili wananchi wapate nyumba kama hizi katika maeneo kadhaa. Hii ni utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo tulisema tutawasaidia wananchi kuweza kupata makazi bora. Kwa hivyo hapa ni mwanzo mzuri, na nataka nichukue fursa hii niwapongeze shirika la nyumba. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Usanifu au tuseme design ya majengo haya yamefanywa ndani ya shirika la nyumba, na kila kitu kimefanywa ndani ya shirika la nyumba, na wakatafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi. Wamefanya kazi nzuri, inaonekana uwezo wanao, wanachohitaji ni kuwezeshwa. Na kutieni moyo, fanyeni kazi, pigeni kazi. Sisi tunataka wakati wa sherehe za Mapinduzi hapa tufungue nyumba hizo. Kipekee niwashukuru shirika la nyumba, endeleeni na kazi hizi, leteni michoro mingine kadhaa katika hivyo viwanja vingine, fedha zitapatikana tu, hakuna shida.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Kwanza umeondosha VAT kwa nyumba hizi. Nyumba hizi zilikuwa ghali sana mheshimiwa, zimekaribia milioni 200, lakini ukasema kwa wananchi wangu ninavyowapenda, ondosheni VAT. Kwa hivyo tumeondosha VAT, nyumba zimekuwa nafuu, na nashukuru mheshimiwa, sasa hivi wateja wanaendelea kuongezeka. Sasa hivi watu washachukua fomu 150. Sasa hivi hatuna pa kuwapeleka, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema hapa kwamba tumetenga maeneo, tumetenga kwa Mabata. Tukitoka hapa tunakwenda pale, wananchi waendelee kuchukua fomu, maeneo tunayo. Chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tutakwenda kujenga nyumba nyingi nyingi nyingi.
Mheshimiwa Rais, kwa kuongezea mradi huu, design tulizokuonyesha zimekuwa design na wataalamu wa shirika la nyumba, tumedesign wenyewe kwa wataalamu wa ndani, structure drawings tumechora wenyewe. Mradi unasimamiwa na wakala wa majengo na mjenzi wetu wa hapa ni Simba Developers. Tunaendelea kushukuru mheshimiwa kwa support unayotupa kila siku, hatutoacha kukushukuru. Kama alivyosema mtaalamu, jengo letu chini tumeweka maduka ambayo tutakodisha, nyumba zote tunauza, na mpaka sasa tumefikia asilimia 80 ya mauzo. Vyumba vitatu takriban vimebaki vichache, vyumba viwili ndio bado vipo, lakini wateja wanakuja wengi na tunategemea by January tutakuwa tushamaliza mauzo ya nyumba zote.